Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA imeanza kufanya ukarabati wa miundombinu mbalimbali katika shule kongwe ya sekondari ya wasichana Ruvu Kibaha mkoani Pwani kwa gharama ya shilingi milioni 992.4 na kazi hiyo imepangwa kukamilika ndani ya miezi 4. Akizindua ukarabati huo, kaimu mkurugenzi wa TEA Grace Anna Shirima amesema zoezi hilo litazingatia zaidi maeneo ya taaluma ikiwemo madarasa, mabweni, vyoo, mifumo ya umeme, maji safi na taka, maabara, bwalo la chakula, ofisi za walimu na nyumba za watumishi.
Nne, hizo fedha zimewekwa kwenye akaunti ya shule na matumizi yake yatafanyika kwa kuzingatia taratibu za fedha pamoja na taratibu za manunuzi. Taratibu za fedha zinakuambia ukitumia fedha, ukitumiwa fedha lazima ukiri, lakini mwisho lazima utoe marejesho ulitumia kufanya nini hizo fedha. Kwa hiyo ni muhimu sana hayo yakazingatiwa ili kuhakikisha fedha za serikali zinaleta matokeo yaliyokusudiwa.
Mkuu wa shule hiyo Martha Minde amesema kazi ya ukarabati ilianza rasmi Januari 25 mwaka huu na kati ya fedha hizo ameshatuma shilingi milioni 97.5 kwa manunuzi ya vifaa vya ujenzi, mafundi na kodi, na hapa anataja vigezo vilivyotumika.
Vigezo vilivyotumika kupata mafundi wakuu ni vyeti vya taaluma ya ufundi, ushahidi wa kazi walizowahi kufanya, uzoefu wa kazi, uwezo wa kifedha yaani mtaji, na uwezekano wa kuwa na akaunti benki. Tulifanikiwa kupata mafundi wakuu 14 wakiwepo waashi watano, umeme watatu, seremala wawili, bomba watatu, welding mmoja na ICT mmoja. Kazi ya ukarabati ilianza rasmi tarehe 25 mwezi wa kwanza 2018 na itatekelezwa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza inahusisha majengo yote isipokuwa jengo la nyumba za watumishi. Awamu ya pili itahusisha jengo la nyumba za walimu. Kazi ilianza kwa mafundi kuainisha mahitaji ya vifaa na kusugua kuta, kuondoa rangi za zamani, kuondoa madirisha mabovu, mabomba na milango mibovu katika majengo hayo. Kazi hizo zimefikia hatua ya skimming, kuweka mbao za madirisha, kuweka vioo vipya, kupiga plasta na kuondoa gata za zamani na kukata kuta za juu karibu na paa ili kuunga bati zitakazoruhusu maji ya mvua kumwagika nje ya majengo ili kuondoa tatizo la majengo kuvuja wakati wa mvua.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha Tatu Suleiman ameipongeza serikali kuiona Ruvu ni mojawapo ya shule zinazohitaji ukarabati huo, lakini pia bado wanahitaji msaada zaidi wa kuongezewa vyumba, kwani kwa sasa imeelemewa na idadi kubwa ya wanafunzi.
Niombe au niendelee kusema changamoto za shule hii ni kubwa, na katika hali halisi ya ujenzi huu kwa mazingira ya serikali za mitaa, nadhani pia serikali ndio maana iliona ifanye mkakati makabambe kabisa wa kuona hizi shule tuzitafutie utaratibu maalum wa kuzifanyia ukarabati. Kwa hiyo niseme tu awamu hii tunaanza, lakini mwalimu ametupa takwimu hapa, ana watoto 745. Leo tutaboresha sura hii tunayoiona, tutakuwa na sura nzuri sana ya kupendeza. Lakini niombe miundombinu pia bado haitoshi. Na nikiangalia kwa mwaka huu 2017 8, kwa wale waliomaliza form 4 2017, matokeo ni mazuri sana. Kuna uhakika kabisa waliofaulu lazima wachaguliwe wale. Tutakuwa tuna msongamano mkubwa sana. Na hata hapa tulipo, ukitafuta takwimu halisi, wanafunzi 745 tulikuwa tunahitaji vyumba zaidi ya 25.
Doris Makasi ni mmoja wa wanafunzi wa Ruvu Sekondari.
Shukuru serikali kwa vitu vyote ambavyo wanatufanyia, kwa sababu awali shule yetu kwa kweli mazingira yalikuwa sio mazuri, lakini kutokana na jitihada wanazofanya sasa hivi tuna uhakika kwamba baada ya matengenezo haya shule yetu itakuwa a better place to stay, sehemu ambapo wanafunzi wanaweza wakajifunza na wakaelewa na wakafaulu.
Shule ya sekondari Ruvu ilijengwa na serikali kwa msaada wa serikali ya watu wa Cuba na kuanza rasmi kupokea wanafunzi mchanganyiko wa kidato cha kwanza hadi cha nne mwaka 1976 na baadaye mwaka 2006 serikali ilibadilisha kuwa ya wasichana pekee wa kidato cha 5 na 6 na sasa yana wanafunzi 745.